Wanaona jeshi la Farao wamepanda farasi, wanawafuata nyuma, na wakijua, wanajua kabisa yule jamani mkatili akifika hapa tumekwisha. Mbele kuna bahari, hawezi kwenda tena. Pembeni kuna milima mirefu, hawezi kuiruka, kuivuka. Kwa hiyo wamebaki wako pale. Kilichotokea ni kwamba hofu ikawagubika, wanajua wamekwisha kufa, pamoja na kwamba wako hai. Afu Mungu anawaambia, waambie wasinililie. Ndio jibu lilikuwa jibu la Mungu. Waambie wasinililie. Waambie wajipe nini? Leo hao jamaa wanapiga Fatuma kwenye geti lako hao. Hautawaona tena. Kwani kwanza hautaamini. Hata akituma malaika anakuja kukunongeza kwenye sikio, sema wewe huyu sio malaika, hili ni pepo. Hao wanapiga, yani unakuwa huelewi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usitishwe na mazingira. Hali ni ngumu ya maisha. Watu wametangaza kwenye television, wanatangaza kwenye magazeti, wanatangaza kwenye vyombo vya habari kama redio, wanatangaza kwamba watu mwe makini, sijui kuna hiki na hiki. Sawa, ni sawa kabisa, umepatia. Lakini wewe uko zaidi ya mawazo yao, uko zaidi ya mafikira zao, uko zaidi ya mazingira yao. Biblia inasema hivi, tumeketishwa pamoja na Kristo kwenye kiti cha enzi. Kama korona ikimgusa Kristo kwenye kiti cha enzi, imekugusa wewe, kwa sababu umeketishwa pamoja na Kristo kwenye kiti cha enzi. Sijui kama umeelewa. Ungeelewa unajua ungepiga makofi. Natafuta kurudisha akili sehemu yake. Yaani hatuishii kusema tuna imani. Tunasema tuna imani, lakini pia tunathibitisha kwa maandiko. Lazima uthibitishe imani hiyo unayo kivipi. Isiwe kama theolojia ya dini zingine. Utofauti wetu na dini zingine, dini zingine wanatumia theolojia ambayo haina vitendo. Wanakwambia unajazwa Roho Mtakatifu, wanakupiga kikofi na hauneni. Sio hiyo. Sisi tunasema tuna Roho Mtakatifu na tunadhihirisha kwa maandiko na kwa vitendo. Tunanena. Kwa hiyo nikutie moyo kwamba lazima ukae mguu sawa, kwa sababu mambo ni mazito. Na mimi nilikwambia, nilisema hivi, mpango wa corona ni wa mpinga Kristo. Hicho ndicho ukalili, ndicho ujue. Itafika wakati tunaweza tukapigwa marufuku hata kusali. Ndiko inakoelekea. So kama kanisa la Bwana, mwili wa Kristo hautasimama, kumwabudu Mungu kunaenda kukoma. Na watakuja na kigezo, watakwambia corona. Na wakisha tangaza serikali, wewe utakataaje? Kaulize Waislamu wa India, askari alienda mlangoni kwenye msikiti, walisahau viatu wote, hakuna aliyekumbuka viatu, kwa sababu kila aliyekuwa anapita anacharazwa kibao. Viatu vilibaki pale, mafurushi na mafurushi. So unafikiri ukikuletea mgambo hapo na fimbo utakaa huko. Mwanzo akikutandika kimoja tu, hata na kesho urudi. Naambia tutafia kanisani. India walikuwa wanachapwa viboko. Pamoja na kwamba huko ndo kuna madaktari bingwa. Sasa hivi ndio nchi inayosifika kuwa na madaktari wengi duniani wenye wanaohusika na magonjwa bingwa. Lakini bado watu wamekufa na corona mpaka kuni za kuchomea hazikutosha. Unajua unamhitaji Mungu. Mimi namhitaji Mungu. Pige Bwana Yesu kelele za shangwe. Tunataka tuone mambo sita ambayo kanisa la kwanza, kanisa la mitume waliyatumia na kazi ya Mungu ikawa imara na kazi ya Mungu ikastawi. Mambo sita. Mambo sita ambayo mitume waliyatumia, kazi ya Mungu ikastawi. Na hata leo hayajapungukiwa, hayajakosa nguvu. Tukiyatumia sawasawa katika uelewa, kazi ya Mungu itasimama, kazi ya Mungu itastawi. Itastawi.
Ukiangalia sura ya kwanza mpaka ya 12 tunaangalia Petro, kiongozi wa hizo nyaraka Petro, mambo aliyokuwa anayasema kuhusiana na Roho Mtakatifu, kuhusiana na Yesu Kristo. Na nikakwambia Matendo ya Mitume tunaweza tukaigawanya katika sehemu mbili kuu. Kwanza sura ya kwanza mpaka 12 tunaweza kumwona kiongozi wa hizo sura zinaelezea sana akiwa ni Petro. Lakini kutoka 12 mpaka 28 tunakuta kiongozi anaelezea pale aliyeshika nafasi kubwa hapo ni Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona matendo makuu ambayo yalifanywa na wale mitume. Kila sehemu walikokwenda, Biblia inasema waliupindua ulimwengu. Ile nguvu aliyoipata ya kupindua ulimwengu ilitokana na nini? Na je, Yesu amebadilika? Yesu aliyekuwa wa kipindi hicho na leo ni tofauti? So jibu ni kwamba hamna. Biblia inasema ni yeye yule jana na leo na hata milele. Ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu aliyetumika na wakina Petro, Yesu aliyetumika na kina Paulo ni yeye yule, hajabadilika, ni yeye yule. Inategemea wao walimwamini kwa staili gani, walimjua kwa staili gani. Ndio maana inafika kwenye kitabu cha Timotheo, Paulo anasema ninamjua niliyemwamini. Leo sisi bado tunamwamini tusiyemjua, lakini Paulo anasema ninamjua niliyemwamini. Kwa hiyo kuna mahala aliona Yesu Kristo akifanya makubwa katika maisha yake. Ndio maana alipita kwenye misukosuko mikubwa, lakini bado Paulo alistahimili. Paulo alisimama imara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya mambo ndo kanisa tunatakiwa tuwe nayo. Tusome Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wa 14. Tunaendelea tuna somo letu la Roho Mtakatifu, hatujahama. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 14, mtu mmoja anisaidie kusoma. Fanya haraka. Ndiyo.
Nasoma.
Ndiyo.
Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali,
Biblia inasema hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusanyiko,
pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake.
pamoja na wanawake na Mariamu ndugu yake na nani? Na Mariamu mama yake na nani? Na Yesu. Walikuwa wakidumu katika kusali. Walikuwa wakidumu katika kusanyiko. Kitu cha kwanza kilichowapa nguvu kanisa la kwanza, wakaweza kubadilisha matokeo. Matokeo yaliyokuwepo ya kipepo yakabadilika yakawa ni matokeo mengine mapya. Cha kwanza kabisa ambacho nataka uandike, cha kwanza ilikuwa ni kudumu katika fundisho la mitume. Andika hivyo, ambalo mbele yake uandike neno naweka kwenye mabano, katika fundisho la mitume. Kitu cha kwanza, walidumu katika fundisho la mitume. Tunaposema kudumu ni kuendelea kufanya hicho kitu bila kuacha. Walidumu. Unajua leo wachungaji wa kirokole tuna shida kubwa kulichunga kanisa la Mungu kwa sababu walio wengi hawana muda wa kudumu kuendelea kuyafanya mapenzi ya Mungu mpaka mwisho. Sijui naeleweka? Wangapi wanaelewa ninachozungumza? Yaani hatuna muda. Hatuna muda. Unakuja leo, kesho unakata. Unakuja kesho, kesho unakata. Unakaa wiki, kesho kutwa unakota. Yaani hautakaa usimame katika mambo ya kiroho. Sasa hawa kilichosababisha wawe watu wa tofauti, wawe watu wa tofauti, walidumu katika neno. Tusome Matendo ya Mitume sura ya 2 na ule mstari wa 42.
Sura ya 2 mstari wa 42. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali.
Kitu cha pili, walikuwa wakidumu katika ushirika wa Roho Mtakatifu. Umesikia? Ushirika. Kuna kuwa na Roho Mtakatifu, lakini pia kuna kuwa na ushirika. Ninaposema ushirika unamaanisha nini? Uhusiano. Wangapi wako kanisani?
Kuwa na ushirika, kufanya vitu kama shirika kwa pamoja. Yaani cha kwako kinakuwa cha Roho Mtakatifu, cha Roho Mtakatifu kinakuwa cha kwako. Sasa kanisa la leo hatuna huo muda wa kumshirikisha, kufanya ushirika na Roho Mtakatifu. Kwenye biashara yako uko peke yako, kwenye ndoa yako uko peke yako, kwenye kazi zako za mikono pengine uko peke yako, kwa watoto wako ni wewe tu mwenyewe. Sikiliza, hautaenda. Hawa jamaa walikuwa na ushirika na nani? Na Roho Mtakatifu. Nakumbuka Roho Mtakatifu ndiye driver, ndio yuko kwenye usukani sasa hivi, anaongoza kanisa la leo. Roho Mtakatifu. Sasa iko hivi, kama hauna ushirika na Roho Mtakatifu, maana yake kwenye kile cha driver hakuna Roho Mtakatifu. Unafikiri anayekuongoza ni nani? Anayekaa kwenye hicho kiti ni nani? Ibilisi. Sawa? Yaani hakuna katikati, ni vice versa. Kama unaweza kuwa unaongea maneno ya Mungu, unaomba maneno ya Mungu, unashuhudia shuhudia watu maneno ya Mungu, lakini unaongozwa na Ibilisi. Kwa nini? Biblia inasema hivi, kuna wakati huwa malaika, sawa? Malaika wanajifunua kwa malaika wa nini? Wa nuru. Au malaika wa Ibilisi, mapepo. Kuna wakati wanajifunua kama malaika wa nuru. Kwa hiyo ni sawa na mtu anayekwambia jambo zuri kwa nia mbaya. Kwa sababu haiwezekani kuyatimiza mapenzi ya Mungu kama hauna ushirika na Roho Mtakatifu. Haiwezekani. Kwa mfano, hauhudhurii ibada yoyote hapo katikati, na hata Jumapili zako ni za kuhesabu. Yani haushiriki vizuri mambo ya kiroho. Kutokushiriki mambo vizuri ya kiroho unamkwaza nani? Roho Mtakatifu. Na unapomkwaza Roho Mtakatifu, kuna kitu kinatokea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili uendelee kushinda kwenye ushindani tulionao kati yetu na Ibilisi, lazima ushiriki haya mambo nayosema. Ufanye ushirika wako mzuri na nani? Na Roho Mtakatifu. Usifanye maamuzi yoyote, usichukue hatua yoyote bila kumshirikisha nani? Roho Mtakatifu. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kitu cha tatu, kudumu katika kufunga na kuomba. Rudia mstari huo mtumishi, sura ya 2:42.
Nao wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali.
Pale katika kusali, omba, weka kufunga na kuomba. Walikuwa wakidumu katika maombi. Ukienda kwa Paulo anasema kwa kufunga mara nyingi. Alikuwa anafunga mara nyingi Paulo, anafunga mara nyingi. Naomba mniangalie huko. Alikuwa anafunga mara nyingi. Anaomba, anafunga. Na ndio maana Paulo alipotokezea mahali popote, mapepo yalipiga kelele. Wagonjwa walipona. Alikuwa na nguvu zisizokuwa za kawaida. Kwa nini? Alidumu kumtafuta Bwana katika maombi. Kanisa la leo limekufa. Kanisa la Mungu limekufa. Watu hawahitaji kufunga na kuomba. Na kilichokuja kuwa maombi ni mafuta na maji na nini tena? Na mchanga na kadhalika. Vitu ambavyo sio vya kiroho. Vitu ambavyo sio vya kiroho. Kwa hiyo watu hawawezi wakafunga na kuomba kwa sababu anatembea na ile mafuta ya nabii. Ndo anaingia ndani, anapaka kwenye mikono, anapaka kwenye uso, anapaka kwenye nguo, anaondoka zake. Lakini hiyo sio principle ya Biblia. Principle ya Biblia lazima tudumu katika kufunga na kuomba. Faida ya kufunga na kuomba ni nini katika maisha ya mtu? Unapofunga na kuomba, unaunyang'anya mwili nguvu. Sawa? Unaunyang'anya mwili nguvu, alafu unaipa roho nini? Nguvu. Unautisha mwili, unautesa mwili, unausurubisha mwili, unakosa nini? Nguvu. Mwili ukiwa na nguvu kuliko roho, Kinachotokea, nafsi yako inalalia kwenye mwili. Kwa hiyo maamuzi yako yanakuwa ya kishetani. Lakini ukifunga na kuomba ukautisha mwili, maana yake umeunyang'anya nguvu, umeirudisha ile nguvu, umeirudisha kwenye roho. Kinachotokea, nafsi kwenye maamuzi, nafsi ndio yenye maamuzi, inalalia kwenye roho, maamuzi yako yanakuwa sahihi. Migogoro mingi kwenye makanisa ya kirokole, kutokufanya vizuri, ni kwa sababu robo tatu ya washirika wa kirokole wako mwilini. Wako mwilini. Na ubaya wa kutokuwa rohoni ni kwamba palipo yani pale ile nguvu ya shetani inapotenda kazi lazima kutokee machafuko. Lakini kama Roho Mtakatifu anatenda kazi pale, Roho Mtakatifu ni wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Hakutatokea machafuko hapo. Kwa hiyo ni muhimu sana wewe kama mshirika, kama mtu uliyeokoka, kudumu katika maombi ya kufunga na kuomba kama unaweza. Ni muhimu sana kuliko unavyofikiri. Ni muhimu. Pige Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ni muhimu. Kuna faida nyingi sana za kufunga na kuomba. Kuna faida nyingi mno. Kwanza, kufunga na kuomba ni tiba ya kusahau. Yule ambaye unaweza ukaingia ndani unafuata kijiko, ukifika ndani unasahau ulikuwa umefuata kitu gani. Kwa hiyo kwa kufunga na kuomba, ile mishipa kwenye ufahamu huko ambayo imeziba, inayosababisha akili yako ina download pole pole, ni kama unaweka spoku kwenye ile mishipa, unazibua. Kitendo cha kufunga na kuomba unazibua ile mishipa, damu inaanza kupita kwa kasi. Kwa hiyo kuwaza na kufikiri kunakuwa kwa haraka, kusahau kunakuwa hakupo. Naomba tusimame, kwa sababu mnaowaamini na wenyewe wameanza kulala, itakuwa ni shida. Pige Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ongeza makofi makubwa na vigelegele. Ongeza makofi makubwa na vigelegele. Najinyooshe kidogo. Naanza ni kama mmewekewa pilipili kwenye macho, sasa haitakaa sawa. Basi tukae. Tumefika sehemu ya tatu. Ha? Tunakwenda sehemu ya nne. Ubatizo wa maji mengi. Wale jamaa, mtu alipokuwa akiokoka, kabla ya kingine lazima abatizwe. Ni sehemu ya mambo ambayo yanaimarisha Mkristo. Kwa sababu kubatizwa maana yake ni kutangaza mbele ya watu hadharani kwamba mimi nimeamua kuwa wa nani? Wa Kristo. Kubatizwa. Lakini leo kuna watu wameokoka hawajabatizwa. Ni muhimu sana mtu akiokoka kwenda kupata ubatizo wa maji mengi. Kitu cha nne. Kitu cha tano, kushiriki meza ya Bwana. Matendo ya Mitume 2, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 46.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 46. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba, na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe.
Umesikia? Walidumu katika hekalu na kumega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa moyo mchafu. Imo nguvu katika damu ya Yesu. Leo nashangaa walokole hawezi akashiriki meza ya Bwana. Unashangaa huyu anatendaga dhambi kila siku. Sasa ni kwa sababu hajui nguvu iliyomo katika damu ya Yesu, iliyomo katika meza ya Bwana. Sio kwamba ni damu kabisa, ile ni ukumbusho. Lakini katika ule ukumbusho imo nguvu ya kubadilisha maisha yako. Kwenye ule ukumbusho Yesu akasema fanyeni hivi mpaka atakapo rudi. Hayo mambo yanaimarisha Ukristo wako, yanaimarisha wokovu wako, yanaimarisha tabia ya kiroho. Unakuwa na tabia ya kiungu ndani yako, Unapobatizwa maji mengi, unaposhiriki meza ya Bwana, unapofanya ushirika na Roho Mtakatifu, unapofunga na kuomba, unapokuwa mtu wa kujifunza neno la Mungu, unaimarisha ile nguvu ya kiungu iliyoko ndani yako, kwa sababu hicho ni chakula cha roho. Sana washangaa Wakristo wengi wa leo wapo tu, yani ni legelege, ni legelege, ni legelege. Ndio maana kila upepo ukija unawakamata. Ukija upepo wa hivi unawakamata. Ukija upepo wa hivi unawakamata. Kila upepo ukija unamkumba. Yaani kanisani ikitokea dhuruba ya uongo, mkifuatilia utamkuta. Ukikuta dhuruba labda gita limeibiwa, ukifuatilia kapiga mchongo, yupo. Ukifuatilia hiki na hiki na hiki na hiki unamkuta yupo. Lakini aliyekomaa, kwa sababu inafika hatua unakuwa mature enough, maana yake umetosha, yani wewe umetosha kuwa mwalimu sasa. Yani mchungaji ifike hatua kuamini kukabidhi kundi kwamba ili hapa kundi, anza kufundisha. Kama hujafikia hiyo hatua na una miaka kuanzia 5, 10 kwenye wokovu, unahitaji sala ya toba. Niliwaambia ile Ijumaa, iko Mungu. Mungu akikaa ndani ya mtu, mtu anabadilika. Niliwaambia hivi, uwezi ukajaza Roho Mtakatifu ukasema uongo. Never. Huna. Yaani hata kama unanena, kwa sababu kunena unaweza ukaigiza. Mapepo yanaigiza. Hivi unacheza na pepo? Pepo anaigiza. Pepo alimchezea mchungaji mmoja kwata ya hatari sana. Mchungaji anaomba, anaomba, anambia subiri, subiri, subiri. Mniletee kwanza maji ya kunywa. Mchungaji anamtoa, leteni maji. Pepo anapiga du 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 du. Tuendelee. Na mchungaji anaanza, yaani kama ni mimi. Tuendelee nini? Baadaye nikamwambia sasa, nikamwambia mchungaji mimi sitoki. Tulichukua vitu vyake tukaweka kwenye kichuguu Shinyanga, na yuko Mwanza. Sasa mdau aende Shinyanga kweli? Kwa hiyo haiwezekani Roho Mtakatifu akae ndani ya mtu uokoke sawa sawa, uwe muongo, uwe mbea, uwe mzinzi, uwe mwasherati, uwe ni mtu ambaye haueleweki kanisani. Wewe hauna Roho Mtakatifu, una roho mtakavitu, una roho mwingine. Roho wa Mungu akiingia ndani yako, kama ulikuwa na kiburi, kiburi kinaondoka. Kama ulikuwa na pepo la zinaa, hilo linaondoka. Kama ulikuwa na pepo la kutokuheshimu watu, unaanza kuheshimu watu. Yaani unakuwa wa tofauti, anakutengenezea umbo jipya. Ndio maana anasema ukishaokoka, mtu akishazaliwa mara pili, ya kale yote yanapita, tazama yamekuwa mapya. Uliishi katika ushirikina, ushirikina unapita. Uliishi katika kushindwa, kushindwa kunapita. Sasa leo inatoka wapi watu wa Mungu kwamba mimi nimeokoka, nimeokoka, lakini umbea ni mimi, nimeokoka, lakini uongo ni mimi, nimeokoka. Sio Roho Mtakatifu huyo. Sio nani? Sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu, yani unabadilika automatically. Unashangaa kuzungumza kwako kunabadilika. Ulikuwa ni mtu wa kuzirazira, kuzira kunaondoka. Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu, huyo mtu hakubali kuchelewa katika ibada. Ukichelewa katika ibada, Roho yako Mtakatifu umemziba. Nitakuonyesha mambo dhambi, mambo 7 nimeandika hapa ambayo yanaweza kusababisha tuonekane wenye dhambi mbele ya Bwana. Mambo 7 yanayomhusu Roho Mtakatifu. Unashangaa na umeokoka, mbona unafanya haya? Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu, hamu ya zinaa, hamu, appetite ya zinaa inakatika. Na hata kama ikija anaishinda, kwa sababu tayari ana kinga ndani ya mwili wake, ana kinga ndani ya moyo wake. Biblia inasema matendo ya mwili ni dhahiri, ndo haya. Hebu yasome Grace kwenye ile Wagalatia.
Matendo ya mwili.
Wagalatia sura ya 5 nasoma kuanzia mstari wa 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya:
Sikia, hayo ni sio matendo ya roho. Ni matendo ya nini? Ni matendo ya nini?
ya mwili, ya mwili.
Ni matendo ya nini kanisa? Nipungieni mkono. Natafuta usikivu. Ni matendo ya nini? Ya mwili. Haya, anza.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu.
Uasherati nenda polepole mke washukuru. Mke washukuru, anza polepole. Haya, anza tena.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati,
Ndio. Uasherati sio tendo la roho. Sawa?
uchafu,
Uchafu sio tendo la roho. Yaani maana yake kama hujasugua meno na kuoga mwili mzima na uchafu mwingine wa dhambi vinaendana sawa. Sababu Mungu anasema mbingu na mbingu ni za Bwana, lakini duniani ndiko anaweka miguu. Kama miguu ya Mungu inawekwa kwenye manyasi, hiyo ni dhambi. Inamaanisha uchafu wa mwili wa kuoga na mwili na uchafu mwingine wa dhambi. Huo unaunganisha hapo. Sasa kama hujasugua meno, uje hapa tukusali sala ya toba. Endelea.
ufisadi,
Ufisadi,
ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mengine ambayo hajataja yanayofanana na haya.
Katika hayo nawaambia mapema,
Jamaa anatuambia mapema Paulo katika haya.
kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Weka pause. Haya yaliyotajwa kanisani yapo hayapo? Sema kwa sauti, kanisani yapo hayapo? Kanisani yapo hayapo? Tunamwabudu Mungu yupi? Kama yapo, kutakuwa na amani, nguvu za Bwana zitatembea, Mungu atawaponya watu. Kwa nini yapo? Watu hawana Roho Mtakatifu. Yaani yapo watu hawana Roho Mtakatifu, yani wamegoma kuokoka wakabadilika. Yaani wewe dini kwako uokovu imekuwa dini mpya. Yaani ni dini kama ulivyokuwa kwenye dini yako. Kwa sababu ile iwe dini mpya kukusaidia, lazima ilete mabadiliko, ilete matokeo. Lakini kama tunaishi mwilini wakati tumeokoka, hatamuona Mungu akitenda miujiza. Soma eneo la pili, la pili la rohoni.
Mstari wa 22. Lakini tunda
Sasa sikiliza, tuliookoka tunatakiwa tuweje? Tuliookoka
la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Ndio.
Juu ya mambo kama hayo
Hebu subiri. Kuna upole alafu tena kuna koma kiasi au? Okay, haya. Endelea.
juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Umesikia? Hayo yapo kanisani, unayaona? Unauona upendo kanisani? Unauona upole kanisani? Wangapi hapo kanisani? Nimewakwaza? Unauona upendo kanisani? Unauona upole? Tunamwabudu Mungu yupi? Watu wa Mungu, tunamwabudu Mungu gani? Yaani kwenye maeneo mawili hapo kuna Mungu tunayemwabudu hapo mpaka sasa. Tunamwabudu Mungu gani? Tunamwabudu Mungu gani? Unawezaje kusema umeokoka wakati unaishi kipagani?
Unawezaje kusema una Roho Mtakatifu wakati wewe unafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu kule sirini? Na walokole wanafikiri Mungu huwa anakaa kanisani. Mungu hakai kanisani, Mungu anakaa ndani yako. Sasa hivi ukiondoka hapa kwenda kwenye ukumbi wa John huko usiku kula chakula, mnakuwa naye. Kwa hiyo kama umeweka appointment na kabinti na kakijana, uache, kwa sababu kwenye ukumbi tunaenda na Mungu wetu ndani ya mioyo yetu. Sasa kama kanisani hakuna upendo, hakuna uvumilivu, hakuna fadhila, yani hakuna tunda la Roho, maana yake anayeabudiwa ni adui 100%, na ndio maana hatuoni matokeo. Nami kwa maombi haya ni kuombe tugeuke, tusimwabudu ibilisi kwa kutokujua au kwa kujua, bali tumwabudu Kristo kwa sababu tunajua anayoyasema. Bwana Yesu asifiwe. Tumeyasikia anayoyasema. Mimi nasema itakufaidi nini ukipata ulimwengu mzima ukamkosa Mungu? Na ndio maana nimesema walokole wengi hamna kazi, hamna kazi. Sio kwamba kazi hazipo, hamna kazi. Kwa sababu unaishi maisha ya hovyo, maisha ya dhambi. Bora ukarudi tu dhambini, shetani akakuelewa 100% akakupa mali zake. Lakini kama una deshi, Biblia inasema huu moto huu baridi utatapikwa. Katika mambo ya kiroho hakuna katikati. Aidha kwa Mungu 100% au kwa Ibilisi 100%. Walokole wengi hawana kazi na wanafukuzwa kila leo, au wana biashara na haiendi. Wana biashara kina nini? Muulize usikie. Mwambie shoga, kwambie rafiki, wameniinukia kazini, majaribu, majaribu mimi, majaribu, majaribu. Majaribu. Wewe mwizi, unaiba, kuna majaribu hapo? Unamtukana bosi, unamkalia vikao bosi, wewe ndio unachelewa. Wakieta faili kuangalia naye chelewaga siku zote, mwenye barua za owning mara nyingi ni wewe. Hivi wakisema kampuni inataka kupunguza watu wawili, anaanziwa nani? Ni majaribu hayo. Ukiwa na Mungu popote unaishi, ukiwa na Mungu popote kazi unapata, ukiwa na Mungu yani unakuwa na kibali kisichokuwa cha kawaida. Yaani mimi mniruhusu nikatafute kazi, mwezi mmoja napata kazi. Mniruhusu nikatafute kazi uone. Kwanza navaa vizuri, nanyoa vizuri, navaa tai, sawa, siendi na Biblia, naenda mwenyewe, sawa. Nafika namwambia bosi, najitolea miezi 6 bila kulipwa na kampuni. Mkiridhishwa na utendaji kazi wangu, munipe kazi. Tapiga mzigo mpaka na overtime. Watakapokaa lazima atamtafutia mwingine sababu kwamba tunaona hii nafasi inamfaa huyu, huyu atatafutiwa kwingine. Wewe mwizi, mlokole mwizi, mlokole tapeli, utapata wapi kazi? Nani atakuajiri? Bosi amekuajiri, amekuachia draw hapo, anakwambia naenda hapo na shida kidogo hapo. Ona mwangalia ametega mgongo. Vipi? Anarudi, safi bosi. Unaendaje? Hatuko salama. Umeshampiga karibia raki humo ndani. Alafu naleta hapa eti zaka. Zinaliwa bure na chochote upati. Kuwa mwaminifu. Dumu katika mambo ya kiroho. Jazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aingie ndani yako, aishi. Roho Mtakatifu kwako alishahama kwa sababu kuna mambo umemkwaza hayajakaa sawa. Lakini nikuombe, badilika. Roho Mtakatifu aishi pamoja na wewe, atembee pamoja na wewe. Unauza nguo, unauza viatu, unauza chochote. Aliyeokoka, aliye na Roho Mtakatifu hawezi akashindwa kuuza hata siku moja. Hawezi. Sikiliza, walokole hawatoi zaka. Kwa taarifa yako, zaka unaingia ubia na Mungu. Zaka Unaweka ulinzi wa kazi yako. Yule anaweka irizi iliyo na kucha na nywele ndani yake, ila wewe unamweka Mungu mzima mzima. Unapotoa zaka, maana yake unamruhusu Mungu kuingilia kati biashara yako. Kwa hiyo kokote unakokwenda inalindwa. Anasema ni jaribuni kwa njia nini? Ya matoleo, hiyo zaka. Sababu ukitoa zaka umeingia ubia na Mungu. Zaka watu hawatoi. Wachungaji hawatoi zaka, wazee wa kanisa hawatoi zaka, washirika wa viongozi hawatoi zaka, washirika hawatoi zaka. Na kama wanatoa zaka, sikiliza, anatoa zaka kama ni 20,000, anatoa 5,000. Hiyo inaitwa dhambi. Nitakwambia ni dhambi gani, nitakwambia huko. Hey. Lakini anamtolea Mungu zaka, anaishi vizuri na Roho Mtakatifu. Anaweza akakaa akamwambia, peleka viatu Nyeunge. Ndani anasikia msukumo kwenda Nyeunge. Sawa? Anabeba viatu kwenda Nyeunge. Na akifika lazima kieleweke kwa sababu ni maelekezo ya Roho Mtakatifu. Mtu mmoja akaenda sehemu kwenye nchi fulani, walikuwa wanafanya utafiti wa biashara kule ya viatu. Wamefika pale wakakuta watu wale wote hawana viatu wote. Sawa? Yule jamaa mmoja akarudisha taarifa kwa bosi wake kwamba yani kule hatuwezi tukauza, hawavagi viatu, hatuwezi tukauza viatu hata siku moja. Hawana viatu wote. Wa pili akasema mimi nimeona fursa, kwa sababu hawana viatu ndio fursa yangu mimi ya kwenda kuuza viatu. Kati ya kauli mbili unafikiri aliyekuwa sahihi ni yupi? Aliyeona nini? Aliongozwa na nani kuiona hiyo fursa? Sikiliza, kuna wakati watu wa Mungu waliokoka wanafungwa mawazo ya kuona nini cha kufanya na wakati gani wafanye, kwa sababu hawamtolei Mungu zaka. Acha kulala nina wewe. Hawamtolei Mungu zaka. Sikiliza, anasema mkinijaribu kwa njia ya matoleo nitafungulia madirisha ya wapi? Naomba tusimame. Sasa weka Biblia yako, usikae. Weka Biblia yako. Usiandike, weka Biblia yako. Tusaidiane kusema, unaona mko kwenye starehe. Anasema nitawafungulia madirisha mbinguni. Anapozungumza madirisha, nisikilizeni. Nipungie mkono. Anapozungumzia madirisha, sio madirisha kama haya. Sawa? Anazungumzia atakupa ile idea connection. Yaani ile mipango ya kiungu, akili ya kiungu ndiyo atakayokuiachilia kwako, kujua namna ya kufanya biashara, kuwa na mawazo ya kujua nini cha kufanya na wakati gani ufanye. Anakupa. Leo utashangaa aliyeokoka anaangalia makoroboi wote wameleta suruali, naye anaenda kubeba suruali analeta. Yaani angekaa na Roho Mtakatifu angemwambia sasa huyu anauza vibode, huyu anauza nini? Sijui bukta, huyu anauza nini? Sijui nini nini, si nini. Utashangaa Roho Mtakatifu anakupa wazo. Unauza nguo zile zile lakini kwa design nyingine. Ukishusha robota ndio umetoka. Sasa mawazo hayapo kwa sababu kwanza umefarakana na Roho Mtakatifu, hufanyi kwa kufuata maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana unaona watu wa Mungu wanahangaika, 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 wanahangaika. Alishajaribisha biashara hiki kakataa, akajaribisha hii kakataa, akajaribisha hii kakataa. Ni kwa sababu hauna divine connection na Mungu. Hauna. Lakini nataka nikwambie, aliye na divine connection na Mungu huwa hasumbuki katika maamuzi, huwa hasumbuki katika kuanzisha kitu, kwa sababu atakaa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ataanza kumuonyesha cha kufanya. Kwa nini ndoa nyingi zinakufa? Wamama wengi hawana Roho Mtakatifu. Hajui nina mume muda huu niseme nini. Yeye anaachama tu, yanapita, yanapita. Mwanaume anaona mshenzi huu, mimi natoka. Hawana. Wamama wengi hawana Roho Mtakatifu.
Ndio maana anajisemea semea tu, hajui mume wangu amekuja na wakati gani, huu ni wakati gani. Lazima uone mume wako anapokuja, kwa sababu umekaa naye muda mrefu, lazima ujue yuko kwenye motion gani. Na kwa sababu huna Roho Mtakatifu hautajua. Utaweka petroli kwenye petroli. Nini kitakachotokea? Na moto ule utakuwa wa kitoto. Roho Mtakatifu ni dawa ya ndoa. Ukiwa na Roho Mtakatifu, mume wako atakuelewa, kwa sababu anajua, utajua useme nini kwa wakati huo. Unaenda kwa mgonjwa hospitali, ukitoka anakufa kwa sababu umempelekea taarifa mbaya. Huna Roho Mtakatifu. Upo. Nipo. Hivi wewe leo kweli utashinda wewe? Yaani hali yako ni mbaya sana wewe. Una mashaka. Ukitoka mgonjwa anakufa kwa sababu umemwachia hofu ya hatari. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hawezi akakwambia hayo. Roho Mtakatifu akikupeleka kwa mgonjwa, unafika unamshika mkono, akiongea kuvunjika moyo kwamba unamwambia utakufa utaishi na utasimulia matendo makuu ya Bwana. Huna Roho Mtakatifu. Anakuja mteja, anaangalia parachichi kwenye meza yako. Mbili parachichi. Mbona limebondeka? Wewe toka hapa. Umekuja kunibonyeza bonyezea hapa, wewe ndio umelibondesha wewe. Huna Roho Mtakatifu. Naomba tukae. Huna Roho Mtakatifu. Yeye ni Roho Mtakatifu ni dawa ya ndoa. Roho Mtakatifu ni dawa ya maisha. Roho Mtakatifu ni dawa ya biashara. Roho Mtakatifu ni dawa ya maamuzi. Kwa sababu ukikaa naye sawa sawa, anakwambia sema hiki, hiki nyamaza. Wakati Yesu yupo akamuongoza, akasema mtakamatwa, mtapelekwa mabarazani, lakini msifikiri fikiri cha kusema, maana kwa wakati huo nitawapa cha kusema. So unaona mume wako amekuja na mahasira, unamuongezea, unaona kabisa alivyokuja huyu. Akifika, mboga iko wapi? Mboga iko wapi? Unaleta hapa tu ndevu zako hapa, mboga iko wapi? Ili apumue, anachokifanya apumue, pa! Anaondoka. Eti mdao ndio unaingia kwenye chumba chako, le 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 re ba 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 ba. Angalia mja wako anavyoteswa, anateswa na mume wake, namkamata kama kuna changudoa huko anamsumbua, namkamata, namkamata, namweka chini, namwekea kifuti. Kinywa. Kinywa. Roho Mtakatifu ukiwa naye, yani anakucontrol, yani anakupeleka, anakucontrol. Hakuna aliyeokoka vizuri amejawa na Roho Mtakatifu akawa na maamuzi ya kipepo, na hawezi kushindwa. Aliyeokoka vizuri ana Roho Mtakatifu hawezi akashindwa. Hiyo ni hivi, tumefika wapi? Shasahau, eh? Kwa Roho Mtakatifu, eh? Ya mwisho ya sita, kujazwa Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 2:4. Vitu kama sita vilivyosababisha kanisa la mitume, kanisa la kwanza liwe strong, liwe imara. Wakageuza matokeo ya wapagani. Watu wakaacha matunguli yao, watu wakaacha mizizi yao, wakamkiri Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kwa sababu ya kuona matendo makuu yaliyofanywa na wale mitume. Na kwani waliyafanya? Walidumu kuyaishi haya.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4, Biblia inasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
wakaanza kusema kwa lugha nyingine
wakaanza kusema kwa lugha nyingine
kama Roho alivyowajalia kutamka.
kama Roho alivyowajalia kutamka. Wakajazwa, wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Leo umeokoka, Mwaka wa kwanza, wa pili, huneni kwa lugha, una shida. Kuna benefit za kunena kwa lugha. Moja benefit ni kwamba unaimarisha imani yako. Nasikia? Benefit ya pili, unaongea na Mungu moja kwa moja. Benefit ya tatu, unaombea watu wengine wenye udhaifu usio wajua. Bwana Yesu asifiwe. Viko vitu vingi. Benefit ya nne ni kwamba ni udhihirisho wa kwamba una Roho Mtakatifu ndani. Hebu angalia orokole walivyo na sura za huruma, wamejaa sura za ajabu. Yani unaweza kuwa huko kanisani, yeye anaongeaga ya kwake tu. Huko mahubiri yanaendelea. Hana Roho Mtakatifu. Unashangaa anabeba mtoto huku mhubiri Roho Mtakatifu. Na anamaliza hapo, anatoa na ziwa shu. Na yeye haogopaji, mlokole aliyekwisha kubua haogopaji kutoa ziwa kwenye watu. Shu, shu. Sasa Sabuli naye anapeleka pale kamera. Shu. Watu wanaangalia Facebook, wanaangalia ziwa, wanaangalia kamera, wanaangalia. Watu wanachanganyika, ili ni kanisa, ni kliniki. Tumeingia kwenye utata mkubwa wa maisha kwa sababu ya kukataa ushirika na Roho Mtakatifu, ya kukataa kuwa na Roho Mtakatifu ndani. Nimekwambia Roho Mtakatifu ndiye bosi wa kanisa, ndiye kiongozi wa kanisa kwa sasa, na Roho Mtakatifu anamwakilisha Yesu Kristo. Huwezi ukawa mumbea kama Roho Mtakatifu amekamata control. Huwezi. Huwezi. Hakuna kukuibia kwenye biashara yako kama una Roho Mtakatifu. Ukifika tu unamwambia rudisha hela uliyochukua. Rudisha. Rudisha. Mimi nilikwambia kwamba wamama wanasumbuka, oh, mume wangu na muisi ana mchepuko, ana nini? Wewe si muisi, wewe ingia kwenye maombi. Mruhusu Roho Mtakatifu. Akifika unamwambia samahani baba, baba na nini, kaa hapa. Ulichokifanya leo sijakipenda. Kwani nini? Wewe si umeokoka? Kwani umezini? Samahani mke wangu, samahani. Samahani tu imenitokea. Hujui unaibiwa, upo tu umeachama. Ngoja ukigundua ndio eti unakuja kujishindisha humu. Mchungaji, niachie ufunguo. Leo nalala humu, imeshakuwa too late. Yaani ukiwa na Roho Mtakatifu kuna raha hata ya kufanya kazi. Kwa sababu kila kazi utaipenda kwa sababu unaifanya kwa maelekezo. Unaifanya kwa maelekezo. Kwa hiyo uhitaji kutumia gharama kubwa sana. Mimi nikiuza hata kahawa, nikipeleka kahawa yangu sehemu, wote watakuja wote. Siendi tupu. Naenda na Roho Mtakatifu. Nikifika hapo yeye atawavuta wale watu, watakuja. Watakaa. Wewe toko umeweka hapo birika lako la kahawa, una wawili. Na wenyewe wamekukopa. Sasa sio utalipwa shilingi ngapi? Kikombe cha kahawa ni shilingi 100. Wamekopa 200. Sasa utatoka hapo lini? Birika zima la kahawa limebaki. Umekopesha watu wawili. Halo, ile hela yangu vipi? Shilingi ngapi? Yaani 100 nayo ni ya kunidai 100. Hivi walokole, Mungu atusaidie. Kwanza tumefanikiwa, tumepata bahati. Dini ya Kipentekoste ni dini ya kweli. Yaani ni dini ya kweli kuliko dini zingine zote. Kwa nini? Inafundisha ukweli wa neno la Mungu. Ile original Pentecoste inafundisha ukweli wa neno la Mungu. Haifundishi ujinga. Ukikuta mtume yoyote, sijui nabii anafundisha maujinga jinga, kaasi.
Yani kaasi ni mwenyewe. Lakini Pentekoste ya kweli misingi yake, mizizi yake imejikita kwenye neno la kweli. Huwezi ukamkuta Mpentekoste original aliyezaliwa na baba yake wa kiroho mzuri ukakuta anauza maji. Haiwezekani. Ukakuta anauza mafuta. Haiwezekani. Yeye anamuuza Kristo kwa bei ya bure. Anamtangaza Kristo kwa bei ya bure. Una bahati yani kukuwa Mpentekoste, kuhama kwenye hilo dhehebu la baba yako na mama yako kwa sababu sio la kwako. Ulipelekwa kule ukiwa tumboni na ukazaliwa kule na umekulia kule, umeolea na kuoa kule. Kwa hiyo dini imetengeneza ngome kwenye ufahamu. Na kazi ya dini ni hiyo, inatengeneza ngome. Kilichoingia kisitoke, kilicho nje kisiingie. Maana ukimwambia hivyo mnafanya makosa, hamna, dini zenu za juzi juzi hapa. Swala sio za juzi juzi. Kwani viroba vilikuja miaka gani? Si vya juzi hapa, mbona vina wateja wengi? Kwani wasivikatae wakarudi kwenye gongo kule, gongo za mama zetu huko. Swala sio juzi, swala ni uelewa tunaupata kwenye hii dini ni nini? Uelewa. Wewe uliyekuwa dini ile, dini ile, dini ile, uliambiwa Roho Mtakatifu, uliwahi kumuona? Leo hapa unamuona kwa matendo. Unajazwa, unanena kwa lugha, unanena kwa lugha, unamuona Roho Mtakatifu anadhihirisha mambo. Mimi huwezi ukanidanganya ukanirulishe kwenye dini yako. Hata kama na wao wameanza kuhubiri kama sisi, bado wana mapungufu. Biblia inasema watu wawili watatembeaje pamoja wasipopatana? Humo kuna wazinzi, kuna wazindika miji, kuna waganga. Mwingine anatoka sehemu za kwetu kule, anatoka kusalisha misa ya kwanza na Biblia yake kwa pani, anapita kwenye rubisi. Anakaa anapiga hapo mara mbili mara tatu na Biblia nayo kwa pani. Sisi Mpentekoste hakuna. Ukisha kuwa Mpentekoste, jazwa Roho Mtakatifu ukashindwa maisha. Roho Mtakatifu akakaa ndani yako ukashindwa maisha. Wakina Shadrach na Meshach na Abednego walikuwa na Roho Mtakatifu, wakawa na hekima, watu wenye maarifa kwenye maamuzi. Kwa hiyo kila walipokwenda walipata kibali, kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa juu yao. Leo tunashindwa sana, tunashindwa sana mpaka mtu anatamani kurudi upaganini. Una akili? Yaani eti unaona wale wapagani eti wanaweza sana. Wanaweza nini? Yeah? Niwaeleze, ukienda Uganda waliofanikiwa wengi walio na mashule ya international haya ni watu waliookoka. Ukienda Nigeria, makanisa yao ni makubwa, wanafeni viti vizuri. Sawa? Tunaona sisi tumepasuka pasuka, lakini hakuna anayeona. Lakini kule jamaa wana mabangaro ya makanisa. Madhabahu yenyewe unashangaa, imesukwa, iko vizuri. Wanamheshimu Mungu wao na wana hela. Sasa wewe umelala kwenye kiti kilichopasuka hicho kisije kukuangusha. Tukileta makochi humu, si ndio ibada ipo? Tukaweka na feni ukadumbukia kwenye kochi, ndio unaanza na kuota. Shangaa unaota unamwambia mke wako sogea, sogea huko. Sogea, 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 sogea. Jamaa wanajua, yani kuna namna unafika hatua, yani unamuona Mungu. Ndio maana Paulo anasema ninasongwa na mambo mawili. Natamani kuwa duniani ili niwasaidie hawa watu, lakini pia natamani kuwa na Kristo. Yaani kuna raha fulani, kuna wakati unafika unajiona kama sio wa dunia hii, kwa sababu uelewa wako ulionao ni mkubwa. Pointi yangu ni kwamba lazima umpe nafasi Roho Mtakatifu. Tembea na Roho Mtakatifu, fanya ushirika na Roho Mtakatifu, utaona mambo yako yanabadilika.
Roho Mtakatifu akikaa ndani ya mtu, uso wake unabadilika. Anaanza kuwa mtu wa furaha, mtu wa raha, mtu wa amani. Leo unashangaa mtu yuko kanisani amekunja uso. Unajua sura zetu zinatofautiana. Unakunja uso. Unamkunjia nani? Roho Mtakatifu? Yesu. So nikutie moyo, haya mambo sita ndio yalisababisha lile kanisa watu wakaliogopa. Leo haya kwenye mwili wa Kristo hayapo, yamepungua. Wangapi walishiriki maombi ya siku 5? Nyosha. Haya, wewe ambaye hujaja jiulize. Nyosha tu. Uache mkono juu. Wewe ambaye hujaja, wewe ni mshirika wapi? Tena wewe ndio unatuharibia kanisa. Shusha. Wewe ndio unatuharibia kanisa. Unaliharibuje? Unakuja na tabia zako za mwilini kwa sababu hazijakufa. Unataka nguvu ya Mungu, mtafute Mungu. Sababu anasema mtafuteni madamu anapatikana. Tukisema kufunga tushiriki wote. Unless nilitoa hapa watu nikasema either unaumwa kwenye dozi. Namba 2, either ni mjamzito. Nikatoa mfano kama wajawazito wengine kutoka saa 1 mpaka saa 1:05 hajara anakufa. Mtampeleka sekretari iko vibaya. Yaani anakula kama mchwa. Akija mandazi anapiga, bisukuti anapiga, karanga anapiga, maparachichi anapiga. Mpaka unamuuliza, sasa wewe ugali ukija anapiga, wali ukija anapiga, wali ukisha anaagiza chips, chips kisha anaagiza juice, juice kisha anaagiza kapombe. Yaani piga. Kwa hiyo huyo ukimwambia funga utamuua. Muache yale. Asije akaua mtoto. Lakini kama una afya njema na ufungi, maisha yako yako matatani. Shetani atashughulika na wewe. Kwa sababu shetani hana huruma. Unamuona ni kama anakupenda. Ni sawa na mtu anapokwenda kuiba, si anaongozwa na ibilisi. Akishaiba akakamatwa, shetani anamuacha, wanampeleka Butimba, yeye hayuko, anatafuta mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tudumu katika kufanya mambo sita ili kuliimarisha nini? Kanisa. Nguvu ya Mungu itaanza kutembea. Tutaanza kufungua watu wenye kansa wakifika hapa tukiweka mikono wanafunguliwa. Wenye kisukari wakifika hapa tukiweka mikono wanafunguliwa. Wenye mapepo ndio usiseme, wakifika hapa tukiweka mikono wanafunguliwa. Kwa nini wanafunguliwa? Tunaikusanya nguvu ya Bwana kupitia maombi ya kufunga na kuomba. Huwezi ukawa shujaa katika vita vya Mungu bila kufunga na kuomba. Huwezi. Na unapofunga, anayefunga na kuomba ndio analijua neno. Kwa sababu tunaomba ahadi za Mungu. Tunamrudishia Mungu ahadi zake kwa mujibu wa Yeremia 1:12. Anasema huliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Kwa tunaomba neno la Mungu pamoja na kufunga, tunaomba neno la Mungu. Praise karibu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani, hebu simama na Mungu. Hizi nyakati ngumu. Muombe mume wako, ombea mke wako, ombea watoto wako, ombea kazi yako ya mikono. Matapeli ni wengi. Matapeli ni wengi sana. Leo Freemason wanatafuta watu mpaka kwenye makanisa. Wanawatafuta mpaka wachungaji wa kuingiza kwenye Freemason. Sasa usipoomba na kumwombea mchungaji wako, utashangaa na siku atakuletea vitu vya ajabu. Utashangaa. Naomba usimame, utashangaa. Tafuteni wimbo mmoja wa Tenzi za Roho mzuri, nataka tuimbe. Utashangaa dunia imeharibika, dunia imechange. Na nyie mnaokaa kwenye mitandao, mnaokaa kwenye mitandao na kuchati chati na nini, mtakutana na manabii walioharibika walioingia Freemason huko. Mtakutana na wachungaji walioingia Freemason huko.
Mtakutana na watu ambao wametumwa kwa ajili ya kuja kutafuta watu wawe washirika wa Freemason. Na lazima uwe makini katika kuchati kwako. Nataka kila mtu kwenye Facebook awe rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Nimekombolewa na Yesu.
Aliyenirehemia
Tuimbe kwa pamoja wimbo.
kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake, nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake, kombolewa, kombolewa, na kombolewa, Bwana, oh, kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake, kombolewa, kombolewa, mimi nakombolewa na damu ya Yesu, kombolewa, mimi mwana wake kweli.
Imba.
Hallelujah. Kukombolewa na furaha kupita lugha kutamka, kulionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake. Kukombolewa na furahi, kukombolewa na furaha kupita lugha kutamka, kulionyesha pendo, pendo, nimekuwa mimi, oh, kombolewa, kombolewa, na kombolewa mimi na damu yake, oh, kombolewa, kombolewa, mimi mwana oh, kombolewa, kombolewa, mimi nakombolewa, mimi na damu, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Nitamwona uzuri wake, mfalme wangu wa ajabu, na sasa najifurahisha katika neema yake. Nitamwona, nitamwona uzuri wa mfalme wangu wa ajabu, na sasa mimi najifurahi katika neema yake.
Mwimbie Bwana kutoka ndani ya moyo wako.
Imba tena, nitamwona uzuri wake, mfalme wangu wa ajabu, na sasa najifurahisha, furahisha katika imba
Ya Yesu. Tuonane bandarini kule. Hallelujah Jesus. Endelea kumwambia Mungu, mwambie Mungu kitu tunapoimba hizi stanza rohoni.
Tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, Bwana, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane. Oh, tuonane, tuonane, tuonane bandarini kule, bandarini, tuonane, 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 oh, tuonane. Hallelujah. Nyimbo na tuziimbe tena, Bwana alivyo tupenda mbele, kwa damu ya thamani sana, mbinguni kuonane milele, tuonane. Hallelujah.
Imba, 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 mtukuze Bwana. Hallelujah Jesus.
Tuonane milele. Tuonane bandarini, bandarini, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane, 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 oh, hallelujah. Hata sasa ufurahie tamu yake, tamu yake mapenzi yale, je kwake tukifikiria kutofarakana, hata sasa ufurahia, hata sasa ufurahia tamu yake mapenzi yale, mapenzi yale, hata sasa Fikiria kutofarakana, tuonane milele, tuonane milele, tuonane bandarini kule. Bwana, tuonane milele, tuonane milele, milele, milele. Oh, tuonane bandari, tuonane milele na yeye Bwana, tuonane milele bandarini kule. Oh, tuonane milele.
Hallelujah.
Tuonane milele
Hallelujah Jesus.
Bwana, tuonane bandarini kule.
Hallelujah Jesus.
Hallelujah. Tuonane mimi na wewe Bwana milele yote. Tuonane bandari kule.
Hallelujah.
Tuonane mimi na wewe Bwana milele. Tuonane bandarini kule. Tuonane Yesu wangu milele. Tuonane, tuonane, oh, tuonane.
Hallelujah. Tupo kwenye uwepo wa Bwana. Wakati umesimama, wakati umesimama, yuko Roho Mtakatifu katikati yetu mchana wa leo. Yuko Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, Roho wa Kristo, Roho wa Mungu Baba yuko katikati yetu. Anaganga maisha yetu, anaponya vidonda vyetu. Hallelujah Jesus. Anza kunena kwa lugha kama unaweza hapo uliposimama. Kama unaweza kunena kwa lugha kwa dakika chache. Kama unaweza kunena kwa lugha, lakini pia kama unahitaji maombezi, unaweza ukapita mbele wakati naendelea kunena kwa lugha. Hallelujah Jesus. Horamazantoribo. Yantorobo koramazantoribo. Yantaraba koramazantorobo. Oriamazantaraba koramakontoribo. Ripo shantaraba koramazantaraba. Hallelujah Jesus. Hallelujah Jesus. Mwambie Mungu jambo tena siku ya leo. Mwambie Mungu asante kwa kuendelea kunifanya kuyasikia maneno yako kama haya. Mwambie Mungu asante kwa kuendelea kuniimarisha utu wangu wa ndani. Unahitaji kuombewa, pita mbele. Unahitaji kuombewa, pita mbele. Tukuombee. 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 Hallelujah Jesus. Unahitaji maombezi, karibu mbele. Hallelujah Jesus. Karibu mbele. Karibu mbele. Karibu mbele. Hallelujah Jesus.
Oh,
Endelea. Ripo shantorobo.
Roho shuka tena,
Horia mazantorobo. Rikama shantoribo.
Roho shuka tena,
Yantorobo korama shantorobo. Hallelujah Jesus.
Yesu, Roho shuka tena,
Hallelujah Jesus. Hallelujah Jesus.
kama siku ya Pentekoste, Roho shuka tena,
Endelea kumwazimisha Mungu. Endelea kumwazimisha Mungu. Endelea kumwazimisha Mungu.
kama siku ya Pentekoste, Roho shuka tena, Roho wa Bwana shuka tena, Roho shuka tena. Shuka tena, Roho wa Bwana shuka tena, Roho shuka tena, Roho shuka tena, kama siku ya Pentekoste, kama siku ya Pentekoste, Roho shuka tena, kama siku ile Bwana uliwatembelea watu wako, uliwatembelea wana wako, shuka tena Roho, kama siku ile, kama siku ile Bwana, kama siku ya Pentekoste, Roho Bwana shuka tena, kama siku ile, haleluya, siku ile ya Pentekoste, Roho Bwana shuka tena. Haleluya.
Asante. Asante. Wakati tumesimama, tupo kwenye uwepo wa Bwana wa hali ya juu tena siku ya leo. Ninajua uliyekuja mbele unacho kitu mbele za Bwana. Tatizo lako Roho Mtakatifu analijua. Utakwenda kuombea na Mungu atakwenda kuwafungua. Asante Bwana Yesu. Huko tuendelee kuwa kwenye uwepo wa Bwana. Kama unaomba endelea kuwa na maombi. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, ninakubariki kwa sababu ya uaminifu wako mbele ya watakatifu hao waliokuja mbele. Wapo wanaoumwa, wapo wenye shida mbalimbali, wengine mioyo yao ina tabu, aidha wamejeruhiwa kwa namna moja ama nyingine, aidha ni wagonjwa. Wewe unajua tatizo la kila moja moja kama Mungu Roho Mtakatifu, kwa mamlaka ulionipa kama mtumishi wako wa serikali yako ya mbinguni, unasema utaweka mikono juu ya wagonjwa, nao watapokea afya, nao watakwenda kupona kwa jina la Yesu. Kila aina ya nguvu za ibilisi, mapepo yote, magonjwa yote, kwa hao waliokuja mbele, haya naachilia upako wa uponyaji, naachilia upako wa uponyaji kwa jina la Yesu. Haya, funguliwa, funguliwa, funguliwa. Haya, Roho Mtakatifu tembea, wafungue watu hao, wafungue, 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 wafungue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, funguliwa. Na katakata kila aina ya nguvu za giza, na katakata kamba zilizokufunga, kamba zilizokufunga, kamba zilizokufunga, kamba zilizokufunga, kila aina ya baraa, kila aina ya mikosi, kila aina ya bahati mbaya, na idisconnect na maisha yako kwa jina la Yesu. Haya, kama ni pepo, chomoka, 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 chomoka. Roho Mtakatifu afungue, wafungue, Wafungue. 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 Jini makata, subiani, maimuna, kila aina ya mateso katika maisha yao. Haya, come out. Come out. Haya, funguliwa. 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 Haya, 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 haya. Kwenda. Kwa jina la Yesu. Haya, kwenda, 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 kwenda. Huko usikae kama una sababu. Tunaendelea, tuko kwenye uwepo wa Bwana. Haya, kwenda. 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 Haya, haya, kwenda. Kwenda. Fanya haraka, fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Haya, kwenda, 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 kwenda. Haya, kwa heri, kwenda. Come out. Mwachie, achia miguu yake. Achia, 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 achia. Muombe, weka mikono uombe hapo. Haya, mwachie. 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 Fungue. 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 Kwa jina la Yesu. Fungue. Namweka salama kwenye mikono yako. Hata wakati wa kujifungua namweka salama. Namweka salama. Namweka salama. Akajifungue salama. Kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu kawe naye. Atakapokuwa reba mpaka wakati wa kujifungua akawe salama. Katika jina la Yesu. Haya. Mwachie. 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 Haya, haya, haya. Toka! Fanya haraka. Haya, mwachie. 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 Wewe mlete hapa, njoo. Wachungaji karibu mweke mikono kwa wao. Nyosha mikono. Nyosha mikono. Haya. Na kwenda kinyume na wewe jini. Haya. Come out. Come out. Haya. Come out. Fanya haraka. Haya. Haya. 1, 2, 3. Haya. Kwenda. Fanya haraka, mwachie. Weka mikono. Mwachie. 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 Ninavunja mikataba yako. Ninaharibu mikataba yako. Ninaharibu mikataba yako. Ninaharibu mikataba yako. Ninaharibu mikataba yako. Kwa jina la Yesu. Funguliwa. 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 Roho Mtakatifu fungue. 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 Haya, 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 unafunguliwa. Funguliwa. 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 Haya, Roho Mtakatifu endelea kumfungua. Shikilia tu hapo. Roho Mtakatifu endelea kumfungua. Endelea kumfungua. Endelea kumfungua. Haya, wewe jini toka. Toka. Toka kwa hiyo binti. Mwachie. Mwachie. Toka. Haya, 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 haya. Mwachie. Come out. Haya, mwachie. Toka. Usinipotezee muda. Haya, kwenda. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wewe pepo. Wewe pepo uliyekamata maisha yake. Haya, mwachie. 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 Mwachie kuanzia leo. Mwachie. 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 Mwachie binti huyu. Ninavunja mamlaka yako. Ninavunja nguvu zako. Navunja mikataba yako. Naharibu mikataba yako. Naharibu mikataba yako. Naharibu mikataba yako. Naharibu mikataba yako. Aya, toka. Fungue. Fungue. Fungue.
Fungue. Fungue. Fungue. Kwa